Upande wa pili wa shilingi Kunambi pamoja na Mbwaduke, bila kusahau Naso, ni Simba Sports Club. Simba imelazimishwa sare ama imelazimisha yenyewe imelazimisha sare ugenini kwenye mchezo wao na Power Dynamos katika mchezo uliopigwa katika dimba la Levy Mwanawasa Ndola nchini Zambia. Katika mchezo huo mabao yote ya Simba yalifungwa na kiungo mshambuliaji Clatous Chota Chama ambaye kusema kweli jana alikuwa kwenye kiwango bora kuwahi kutokea na kuonyesha umwamba wake, na ndio maana huwa kuna mikogo na madoido. Wakati mwingine kumekuwa kuna mikogo zaidi ya maringo unapofika usajili wa Clatous Chota Chama. Kila dirisha kubwa linapofika ama wakati wa Chama kwamba anaelekea kumaliza mkataba wake na Simba, basi huwa kuna mikogo zaidi ya maringo. Mbwaduke, Chama jana alikuwa kwenye fomu ya kiwango cha juu sana. Dakika 4 zilimengezwa 4 au 6
Kwa nne sita hivi.
kwenye dakika za nyongeza, tuseme Clatous Chama 6 anafunga bao la pili ambalo limewaduaza Power Dynamos ambao wao walikuwa wanaamini kabisa wameshaumaliza mchezo.
Yeah. Sita.
Karibu sana.
Tena Toso anafunga na weaker foot na mguu wake dhaifu.
Ndio.
Unajua wachezaji wana mguu uko very strong, mguu mwingine kidogo, yani mguu sijui inaeleweka, yote miguu yake, lakini mmoja anakuwa na nguvu zaidi.
Hata viungo vyetu hivi wanasema kuna kimoja kinakuwa kiko sawa sawa, lakini kingine kinakuwa kina kasoro walau kidogo.
Yes. Na nguvu kuliko kingine. Yeah, wachache tu yeah.
Kitazama jicho lako la kushoto na la kulia, kwa mtaalamu wa mambo unajua mkono wako wa kulia na mkono wako wa kushoto, unajua mguu wako wa kulia na mguu wa kushoto.
Yeah. Ni kweli. Vivyo hivyo.
Sasa mimi tu nimebarikiwa, miguu yangu yote huwa nafanya vizuri.
Basi wewe uko kama Ousmane Dembele.
Au Santi Cazorla.
Ousmane Dembele maana hajui.
Yaani sisi huwa ni wachache sana
Yeah,
Au Santi Cazorla.
duniani.
au Santi Cazorla, yes. Alifunga goli zuri sana kwa mguu wa kushoto.
Ndio.
Lakini ni mwendelezo tu wa kile ambacho Chama hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita huu, yeye ikifika kwenye hapa anabadilika zaidi tuseme.
Ndio.
Alichoongeza jana ni kwamba mbali na ubunifu, nyumbulifu, kufunga mabao, lakini majukumu ya pili ya pale timu haina mpira. Jana alikuwa kwenye kiwango bora sana katika hilo Chama, kwa maana kuutafuta kwenye kazi ya kupambania mpira muupate tena kutoka,
Na hizi ni dakika 6 kweli nimeziona zilizoongezwa, na anafunga dakika ya 92.
yes, 90 plus 2 ongeza 2.
Ndio.
Hata msimu uliopita Chama Simba silifika robo finali, maana kuanzia hatua makundi, maana tunazungumzia mechi 8.
Ndio.
Tunazungumzia dakika 720, yeye cheza dakika 719. Hizo hizo dakika alipiga mashuti 14, 8 amelenga lango, 4 magoli, akatoa assist 1, akachangia mabao 5 kati ya mabao 11 ya Simba hatua ya makundi mpaka robo finali. Sasa jana manake katika msimu huu kuelekea kuania kufuzu hatua ya makundi, tayari mechi moja tayari anafunga goli zote mbili. Inaonyesha namna gani amekuwa ni mchezaji mwenye kiwango mwendelezo. Sababu hata msimu uliopita ndo alikuwa pasi master Simba. Pasi alipiga 310.
Ndio.
Kati ya hizo 224 amezipiga katika nusu ya pili ya uwanja. Alikuwa anapatikana katika kila eneo cha. Sasa ndicho alichokifanya jana, ambayo Simba imepata matokeo mazuri ya 2-2. Maana wengine wasiofahamu hatua ya mtoano 2-2 hawajalizika.
Ndio.
Wakubwa, chukulia kwa mfano Zamalek. Zamalek anayefuatilia mpira anajua Zamalek. Wamepigwa na Asa nini? Sola Ata Sola ya Djibouti
Hata Sola Djibouti.
Atasola ya Djibouti ambayo ilikuwa inatumia uwanja huu wa Chamazi hapa nyumbani.
2-0 Chamazi hapa. Chamazi, yes. Wakubwa sana Zamalek wamepigwa na Alta Sola. Sasa Simba wanapata 2-2 ugenini na Power Dynamos. Simba hivi karibuni Zambia hawatoki salama. Washapigwa 2-1 na Nkana, washapigwa 2-1 Red Arrows, wamepata 2-2, matokeo mazuri kwa sababu hapa kwa Mkapa, I mean, yes itakuwa kwa Mkapa. Bila bila wanavuka, wakifungwa 1-0. I mean wakishinda 1-0 wanavuka, wakitoa sare 0-0 wanavuka, wakitoa sare 1-1 wanavuka. Ushindi wote wanavuka.
Pale Ndola Zambia, midomo ya mashabiki, macho na masikio mengi sana yalikuwa wazi na yalishangazwa na kile ambacho kimejitokeza mara baada ya Simba Sports Club dakika za jioni sana kuunguruma kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa na kufanya mzani ukabalance. Wengi sana walishakata tamaa, wale ambao walikuwa na roho nyepesi walikuwa wanaamini kabisa kwamba Simba walishafungwa kwenye mchezo wa jana, lakini wakaja wakapata bao la kusawazisha na mambo yakawa sawasawa mithili ya sahani na kawa. Tulizungumzia intensity wakati tunaanza kuitazama Young Africans, na kwa sasa tunaitazama Simba ambayo kusema kweli jana mimi nimeiona Simba ambayo kama vile imekosa zaidi mechi za kimashindano, jambo ambalo limefanya viwango vya wachezaji kama vile kuwa chini sana.
Kwa mfano ukiangalia namna ambavyo Jean Othos Baleke alivyokuwa akicheza siku ya jana, kama alikuwa anatamani zaidi kufanya jambo yeye binafsi na sio kwa faida ya timu. Kuna wakati nilikuwa namuona Henock Inonga Varane akawa anamwambia hayo utayafanya, lakini sasa fanya kwa faida ya timu. Lakini pia kwenye kutafsiri matendo, wachezaji wengi sana wa Simba jana walikuwa wana utaratibu mno. Kunambi, nimetazama sawa sawa au macho yangu yalikuwa yananidanganya?
Unajua, labda niseme kitu kimoja. Inawezekana uko sahihi kwa kile ulichokiona, lakini mimi na mtazamo tofauti kidogo kuhusiana na Simba hasa chini ya kocha Robertinho.
Ndio. Robertinho.
Robertinho ni kocha ambaye anatafuta sana matokeo, na hizi mechi za Champions League ni mechi ambazo zinachezwa kimkakati zaidi. Simba walikuwa away, unaona Ndola. Ugenini ni ugenini tu, hata kama kulikuwepo na mashabiki wengi waliosafiri, wengine wakawakuta kule kule ambao ni wana Simba, lakini kule bado kutabaki kuwa ugenini. Na kwa sababu hizi mechi zinachezwa kimkakati, focus ya kwanza ya Robertinho kutoa heshima kwa wapinzani.
Mpinzani.
Unaona?
Ndio.
Sasa Power Dynamos ni bingwa nani wa Zambia na ana wachezaji ambao wako national team.
Wa ligi ya Zambia. Ndio. Kabisa.
Na Zambia imefuzu kwenye AFCON. Wachezaji wale robo tatu ya wachezaji wanaotumia Power Dynamos ni wa Zambia. Kwa hiyo wengi wako motivated kuona kwamba nao wanamshawishi kocha.
Kama tulivyofuzu Tanzania, usije ukasahau bwana.
Yeah.
Kama tulivyofuzu Tanzania. Kwa hiyo wachezaji wale wengi wa Zambia wale pia ambao wako kwenye timu ile ya Power Dynamos wako motivated kuona namna gani wanaweza kumshawishi kocha Avram Grant awajumuishe kwenye kikosi kitakachoshiriki AFCON mwakani.
Mwakani.
Kwa hiyo Robertinho kitu cha kwanza anajua sana kuzicheza hizi mechi namna hii. Kwa hiyo alienda kwa kutoa heshima.
Kwa hiyo bado unatoa credit kwa Robertinho.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Hiyo unaweza kusema tempo sio nini na nini, ilikuwa inaweza ilikuwa kwenye tactical discipline ya mchezo ya mwalimu kwamba labda hapa ushindi ni bonus, ndio?
Ya mwalimu
Lakini kwetu sisi twende kuwaheshimu wapinzani, hata tukipata sare itakuwa fine.
Wapinzani.
Ingawa walipata nafasi za kutengeneza ambazo wangeweza kumaliza mchezo kule kule Ndola.
kufunga.
Mbwaduke, wewe umetazamaje dakika 90 kati ya Power Dynamos ambao walikuwa wako nyumbani, Levy Mwanawasa na Simba Sports Club?
Mwanzoni kulikuwa na uchotoka kusema ni sahihi kabisa. Kulikuwa na kasi ndogo hususan pale Simba wanapoenda kushambulia mipira kutoka kati, connection yao na watu wa washambuliaji, kwa maanisha Moses Phiri, kabla ya mabadiliko kuja kufanyika.
Washambuliaji.
Na baadhi ya wachezaji hawakuwa kwenye kiwango chao, naweza kusema kwa sababu tunawajua namna wanavyocheza.
Ndio.
Upande wa kulia kwa Kapombe hakuwa yule tunayemjua.
Ndio.
Of course alicheza vizuri, lakini kinachoponza ujue standard zako mwenyewe. Kwa standard za mtu mwingine tungesifia, lakini Kapombe tunayemjua mwanzoni pale hakuwa kihivyo sana.
Ulivyotuzoesha hivi kwamba tunamjua Mbwaduke ni mtu wa takwimu sana, mtu ambaye ana study sana.
Yeah.
Ukija baadaye ukianza kutuambia mambo ya nani na tutaanza kusema sasa kajishusha mwenyewe.
Msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara, Kapombe katika Ligi Kuu Tanzania Bara yeye ndio maana mimi nalinda muda wako.
Nimefungua sehemu fulani hapo.
Maana kuna hatari nitazungumza sijamaliza utaniambia.
Ndio, tuendelee.
Naheshimu sana host. Msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara yeye ndiye beki ambaye alitoa pasi saidizi za mabao nyingi kuliko mabeki wote katika ligi kuu.
Ndio.
Pasi 8. Unapozungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara lazima uwe koo lako like vizuri. Ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika 10 imo.
Afrika, ndio.
Sasa beki aliongoza kwa assist ni yeye Kapombe. Hiyo inatosha kukuashiria kwamba Kapombe ni mchezaji wa aina gani.
Kabisa.
Kanuti pale kati na hizo connection kulikuwa na uzito fulani hivi. Kwa sababu Kanuti na Mzamiru tunajua wazuri sana katika kwenda mbele. Majukumu yale kama yule kiungo mkatakuni nini sio kivyo sana. Japo huwa wanapolazimika wanafanya vyema. Hasa ndio maana alipoingia.
Hapo unavyomzungumzia Sadio Kanouté, naungana pia na Kunambi alichokisema kwa maana ya jana kocha alikuwa kama vile anawaheshimu sana wapinzani, na ndio maana ukamwona Sadio Kanouté alianza kwenye ule mchezo, lakini baadaye tukaja tukamwona Fabrice Luamba Ngoma akiingia kwenye ule mchezo, sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Mzamiru pia.
Nini ambacho mwalimu alikuwa anakiakisi? Kwa sababu ukiangalia Sadio Kanouté jana namna ambavyo alikuwa anacheza,
Yeah.
alikuwa bora zaidi kwenye kukaba na tofauti kwenda kushambulia.
Yeah. Naungana nanyi lakini sio kwa 100%. Kwa sababu unajua kwa nini Kanuti akatoka kaingia Fabrice Luamba Ngoma.
Ni pamoja na kuaddress hiki ambacho mimi ninakisema. Na alipoingia mabadiliko tumeyaona.
Ndio
Simba waliukamata mchezo. Matokeo hayaathiri, hayaakisi kile ambacho Simba kuelekea mwishoni mwa mechi walikifanya.
walikifanya.
Kuna wachezaji nasema wakuwa katika kiwango bora wao binafsi wenyewe. Kwa mfano, Jabaleke alikosa mabao ambayo huwa anafunga takriban matatu hivi, sio?
Ndio.
Ingawa alichangia sana sare waliopata Simba ya Milimbi ambao ni muhimu sana ugenini. Goli la kwanza itokana na jitihada zake kama unakumbuka vizuri, mpaka Mzamiru akaja kupiga, alafu Chama akaja kufunga lile bao, lakini alisababisha mtu apate kadi nyekundu, sio? Kwa hiyo kuna kitu alikuja kukiongeza, lakini Jabaleke tunamjua ambaye ligi ya mabingwa hii msimu uliopita katika mechi 8 Simba amecheza kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali. Yeye alicheza mechi 7, dakika 457, akapiga mashuti 8, 6 kulenga lango ambao ni shooting accuracy 75%, 4 kamba. Kwenye ligi kuu Tanzania bara mechi 9 alizocheza, kwa sababu aliingia dirisha dogo, kafunga goli 8. Msimu huu unasema hawajachanganya bado, sikubaliani pia kwa sababu mechi 2 ana goli 2 Jabaleke. Kuna siku tunasema siku mbaya kazini, kile ambacho huwa unafanya kinafanikia, sometimes kinakataa as individual. Lakini mwisho wa siku Simba waliikamata mechi kuelekea mwishoni kabisa, unaona tofauti ya mashariki na magharibi, nyeupe na nyeusi. Wamejiweka nafasi nzuri, naamini wakija hapa kwa Mkapa wataingia hatua ya makundi, lakini tu kwa sababu mpira lazima tuheshimu, siwezi kuwapa 100%, lakini zaidi ya 90% bado naona Simba inakwenda vizuri.
Tumeishuhudia Yanga ikicheza michezo miwili uwanja wa Azam Complex Chamazi Dar es Salaam na kufanikiwa kutoka raundi ile ya kwanza na kwenda kwenye raundi ya kwanza lakini mzunguko wa pili.
Yeah.
Kwa maana ya nilikuwa nazungumzia intensity ya Young Africans, namna ambavyo wanacheza na nini.
Okay.
Simba imecheza ligi kuu michezo miwili na imevuna alama 6 kwenye michezo miwili na tumeenda kwenye mapumziko.
Ngao ya jamii. Yeah.
Ukitazama muda ambao Simba Sports imekaa bila kupata mechi, nadhani mara ya mwisho walicheza dhidi ya Ngome mechi ya kirafiki na
Yeah.
Stabilo.
ikawafunga mabao 6, mechi ambayo ilizungumzwa sana, Ngome ya kule Fuoni nyumbani kwetu Unguja, wakasema sisi tunashangazwa na hicho ambacho kimetokea, na dalili mambo yakawa mengi mengi sana kwamba hiyo mechi haikuchezwa na nini na nini, stories zilikuwa nyingi sana, lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba ilicheza mchezo wa kirafiki.
Ndio. Yeah. Stori nyingi.
Kuna uhusiano wowote wa kupata mechi za kiushindani, kukosekana kwa muda kiasi takriban wiki 2 hivi, na Young Africans kile ambacho wamekionyesha kwenye mechi yao ya jana, maana sio kucheza, sio kufunga tu mabao ugenini. Yanga waliutawala mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka wanamaliza dakika 90 Nasongelya Kilyinga.
Yes. Mwanzo mwisho.
Nadhani huo uhusiano upo, na ndio maana wakati ligi inasimama Simba walijaribu kudemand wacheze mechi angalau na Coastal Union.
La Costa.
Walikuwa wanaliangalia hilo ambalo limetokea jana, walikuwa wanataka kupata mwendelezo wa fitness, kwa sababu walianza slowly, kadri wanavyopick unaona wanaenda juu. Kwa hiyo kidogo kama ni kweli kipindi cha kwanza cha jana Simba walikuwa down kidogo performance yao, hawakuwa aggressive, hasa kwenye eneo la midfield. Kwangu mimi nafikiri performance ya Sadio Kanouté tangia season hii inaanza haja peak kama alivyomaliza season iliyopita.
Haijakuridhisha. Yaani kwa
Yani kama
Kwa kiwango chake.
kifupi sana nasema haijakuridhisha.
yule Sadio Kanouté anapiga goli 7 hapa, wanapiga wale Oroya wanapiga goli 7, yani Sadio unamuona yuko anacheza kama Yaya Toure fulani.
Oroya.
Kwenye defense yupo, kwenye attacking yupo. Hajarudi yule kwenye peak yake ile.
Wanaotutazama sasa hivi tunaiweka bayana hii hadharani na kusema dhahiri kwamba mechi ya Simba Day kwenye kilele cha wiki ya Simba na mechi ya jana ni mechi mbili tofauti.
Yes.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa.
Kuna mbona umekaa kimya sana?
Amna,
Kama upo kwenye wewe una mawazo kinzani.
amna, amna.
Ile bonanza hii hapo
Tuko sawa sawa.
Ile
Uko sawa sawa, ni mechi mbili tofauti.
sana.
Tena sana, sio kidogo.
Bana, tujikumbushe namna ambavyo mambo yalikuwa jana kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa kwa kuyatazama mabao yote manne, Simba wakifunga mabao mawili, lakini pia Power Dynamos wakifunga mabao mawili. Mimi ni Hassan Ahmed na hii ni Sports AM.
Safari inaendelea katikati ya uwanja hapa na Francis Zulu. Owen Tembo amefanikiwa. Owen Tembo kiungo wa mpira huyo anaondoka na boli ile. Owen sideway pass, Joshua Budo Mutale. Mutale Joshua anaingia eneo la hatari. Mutale Joshua Budo Mutale! Rangi ya njano ndio inatawala zaidi kwa sasa hapa Ndola.
Joshua Mutale almaarufu Budo anawaambia this is Aba Yellow. Levy Mwanawasa ni ya njano. Joshua Mutale almaarufu Budo miongoni mwa nyota wasumbufu mno, wakitengeneza ile dabi ya El Kopala. Kopala ni hili jimbo ambao anatokea miamba hii, na hili ndo bao. Naipeleka tena mali ile kwa Jean Baleke. Baleke Jean anapita katikati yao akenda zake. Jean Baleke, Baleke Jean na boli bado. Baleke ndani ya eneo la hatari, Jean Baleke akiwa anatumia nguvu pale kuulinda mpira ule. Mzamiru Yasin ya pili ya tatu ndani ya kamba. Chama Clatous anawarudisha tena wekundu wa Msimbazi, anawaambia red is color, rangi nyekundu ndio ina maana zaidi hapa na sio njano, na njano na allergy nayo. Chama Clatous anawaambia sisi sio visima. Levy Mwanawasa Ndola. Jean Baleke alianza yeye akitaka kucave ikashindikana. Bonge la striker akauseti vizuri. Nani anakuja kuomba msaada? Ni Mzamiru Yasin, akapiga ya kwanza, Lawrence Mulenga ikashindikana, na Chama Clatous anawaambia kwamba mimi ndio mwamba wa Lusaka, lakini hapa ni Ndola. Naendelea control, mpira umeenda mbali kwenye umiliki wa Aba Yellow, naicheza ile, najausha mpira mrefu, unajaa kambani, umejaa kambani mpira wa Cleophas Mulombwa. Na wao wanawaambia kwamba sisi sio milima na kisasi ni haki. Chuma ya pili alinyoosha na guu lake la kushoto Cleophas Mulambwa ya kopa, yani shaba, naweza kusema hivyo, kopa. Salulani Piri, Louis Miquissone, Miquissone hajaribu kuzunguka tena, Chama usije ukawakatia tamaa Simba linapokuja neno la michuano ya kimataifa, usije ukakatia tamaa neno Simba. Huyu ndio Clatous Chota Chama. Simlisema tukija Ndola mtatufunga. Ni kiungo mwenye viwango sana. Salulani pia.
Naam, ni mabao ya Simba dhidi ya ama kwa maana ya mabao ya Power Dynamos dhidi ya Simba, kwa maana ya Dynamos walikuwa nyumbani Levy Mwanawasa, tukishuhudia namna ambavyo mabao yote yamefungwa. Mimi ni Hassan Ahmed, pamoja nami niko na wachambuzi wabobevu kwenye masuala mazima ya mchezo wa mpira wa miguu. Ni naye Nasongelya Kilyinga, lakini pia Kunambi, bila kusahau yupo Ramadhani Mbwaduke. Tumejaa tele mithili ya pishi ya mchele kwa minajili ya kuchambua na kudadavua taarifa zote ambazo tutakuwa tunazisogeza kwako, kukupa undani wa yale ambayo tutakuwa tunayazungumza. Na hii ni Sports AM. Tumeona mabao ya Simba kama ambavyo tulishuhudia mabao ya Young Africans. Kunambi, bao la kwanza na la pili ambalo Simba wanafungwa, kabla ya kutazama mabao mawili ambayo Simba walikuja kufunga kwa ajili ya kusawazisha na kufanya mambo yakawa sawa sawa. Nini ambacho umekiona? Makosa yalikuwa wapi? Nani ambaye hakufanya majukumu yake ipasavyo na kupelekea kufungwa mabao mawili na baadaye Simba wakapambana kwenda kurejesha mabao mawili? Tuanze na bao la kwanza, kama director itampendeza ama mtozi itampendeza, anaweza kutuletea na tukaangalia pamoja na watazamaji ambao wanafuatilia matangazo haya. Wakati wewe unachambua, mtazamaji atakuwa anaona sasa kile ambacho unakisema na mtazamaji wetu anaona. Bao la kwanza la Simba jinsi walivyokuwa wamefungwa, lakini pia tutaenda kuliangalia bao la pili la Simba namna ambavyo walifungwa kabla ya kuangalia Chama akionyesha umwamba kwenye ardhi ya nyumbani kwao. Karibu sana Kunambi.
Mabao yote hayo ukiangalia hasa bao la pili,
Tuanze la kwanza.
unaona bado nafikiri kuna udhaifu fulani katika marking, unaona lakini hata goalkeeper nafikiri
Kuna shida.
ana poor timing, unaona ana timing fulani ambazo sijui ni kwa sababu ni mechi yake ni
Naona mtozi katuletea bao la Simba la kusawazisha, lakini Lengo hasa tulijadili bao la kwanza la Simba walivyofungwa bao la kwanza. Bao la kwanza Simba namna ambavyo walifungwa, makosa yalikuwa wapi, nani hakutimiza wajibu wake na ni kipi ambacho walipaswa kufanya? Na hili ndio bao la kwanza, utengenezaji wa bao ulikuwa namna hii.
Sideway pass Joshua Budo Mutale.
Nafikiri
Mutale Joshua anaingia eneo la hatari, Mutale Joshua Budo Mutale.
ni poor marking, lakini hata nani poor timing ya nani ya mlinda mlango anatakiwa afanye kwa mazingira ule mpira ulivyopigwa, nafasi iliyokuwepo kati ya mabeki na mpira jinsi ulivyopita, bado kipa alikuwa ana uwezo wa kufanya zaidi.
Poor timing ya mlinda mlango. Mbwaduke, wewe unasemaje kwenye hili bao? Alipokuwa amesimama mlinda mlango kwa wakati huu, wakati wanakuja kushambuliwa na namna ambavyo bao limefungwa, position ya mlinda mlango na mpira ulivyokuwa unaingia kwenye kamba.
Naona kwa 50% ya kuwa sahihi, pengine kwa mimi ninavyoona alipaswa kufanya zaidi, kwa maana kuwa aggressive kuendea, lakini pia na mawasiliano yake na mabeki wake, kwa sababu matokeo yake ni kujichanganya kwake na Enoch Inonga Baka pale, naona ndio imesababisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kusema ni makosa ambayo si mpya 100% yeye kipa kwamba kwenye hili, bali pamoja pia na Enoch Inonga Baka, ingawa na yeye angeweza kufanya zaidi kuiokoa timu, lakini
Anapata nafasi ya kuanza kwenye mchezo wa kwanza wa Simba wa Ligi ya Mabingwa Afrika ni kwa sababu ya uzoefu ambao amekuwa nao, lakini aina ya makosa ambayo anayafanya, tuna nini la kusema kama wachambuzi na kuwasaidia Simba kwenye hatua ambayo wanakwenda ambayo watakwenda kucheza katika mchezo wa pili.
ndio hakika
Michezo ya ligi tumewashuhudia magolikipa wazawa na waliokuwa na timu tangu msimu uliopita. Kwa mfano Ali Salim ndo ambaye alikuwa na daka, tukianzia kwenye michuano ya Ngao ya Jamii pale Tanga, lakini pia ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Namna ambavyo jana golikipa huyu amedaka, nini ambacho sisi kama wachambuzi tunakichambua na kuilisha jamii?
mimi kwa mfano naona kwake yeye kwa mechi hii, kwa nilivyomfuatilia alikokuwa, hii ni siku mbaya kazini, mechi moja isiyotumaliza maneno mengi kuona, kwa sababu ni kipa mwenye wasifu mkubwa anayefiti kwa timu kama Simba inayoenda kuwania mpaka michuano mipya hii ya AFL, African Football League.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tukumbuke yeye ndo alikuwa Manula, nadhani watazamaji wako watanielewa, Manula wa Faraba.
Faraba ya Morocco.
Yaani ni kipa namba 1 wa Faraba, amewapa ubingwa wa ligi kuu ya Morocco, ndo ligi namba 1 barani Afrika hapa tunapozungumza, wakiishinda dhidi ya waliokuwa wanachuana nao mpaka mechi ya mwisho Wydad Casablanca. Raja Casablanca hawamo kabisa hata katika michuano ya kimataifa msimu huu, ni kwa sababu Faraba walivyoibulldoze ligi kule, na kipa wao ndiye huyu. Kwenye kombe la shirikisho huyu aliisaidia Faraba kufika robo finali ya kombe la shirikisho katika mechi 8 alizocheza, 6 za hatua makundi, 2 robo finali. Yeye alicheza mechi 6 kati ya 8 wabingwa wa Morocco kwenye kombe la shirikisho. Alipigiwa mashuti 12 on target, akacheza save 7. Sasa ukimfuatilia hivi unaona Simba amefanya kwa usahihi, urefu wake futi 6 inchi 1, kuifanya Simba nayo iwe na kipa walau mwenye urefu wa futi 6 katika timu zilizofuzu robo finali msimu uliopita ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni timu moja tu ilikuwa haina kipa mwenye urefu wa futi 6 ambayo ni Simba. Manula kwa taarifa zilizo rasmi urefu wake futi 5 inchi 11. Amemisika inchi 1 kutimiza futi 6. Ingawa tahadhari, kuwa na urefu wa futi 5 inchi 11 kukupunguzii. Unaweza ukawa na makali yako binafsi Mungu amekujalia kama Manula, bado ukasafiri vizuri ukaenda kuicheza. Ile towering presence golini pale, mipira ya kutengwa ile inasaidia kuwahofisha wapinzani hata kabla hawajapiga huo mpira. Kipa kwa mfano Mohamed El Shenawy wa Ahly futi 6 inchi 3, kipa wa Wydad Mohamed Ahmed Rida Tagnut futi 6, Zanat Anas wa Uzniti wa Raja futi 6, Mohamed Medjal wa futi 6, Gwenduz, yes.
Umenikumbusha pia Isam Taufik El Hadhari, naye alikuwa ni miongoni mwa walinda milango warefu sana.
Yes, Alexis wa Sierra Belouizdad futi 6 inchi 2.5.
Yes.
Kwa hiyo wana Simba wala wasiwe na mashaka na performance ya mlinda mlango kwa mchezo mmoja wa jana.
Sasa kwa hiyo yeye Simba, yes, ni mapema mno kumhukumu.
Maana nimepita huko, nimepita mtandaoni nimeona na
Mechi moja she
Mapema.
nimeliuliza hili maksudi kwenye kilinge hapa kwa ajili ya kuona tunawapa ufafanuzi watazamaji ambao wanafuatilia.
uko sahihi kabisa.
Nimekuwa nikipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao ya kijamii jana nikaona kumekuwa kuna hali ya taharuki hivi.
Unasikia tumepigwa.
Nasongelya Kilyinga, tumelitazama bao la kwanza la Simba wakiwa wanafungwa na tumeona hapa Mbwaduke akimpa maua yake mlinda mlango, lakini pia
Kazingua jana.
hakusita kusema kwamba Mlinda mlango jana hakuwa na siku bora kazini, na inatokea kabisa.
Yeah. Kabisa kabisa.
Yani unajua nchi yetu sisi bwana imetawaliwa sana sasa hivi na mitandao ya kijamii. Hajui mtu unafanya kazi kwenye mazingira gani, dunia tuseme.
Dunia.
Yeah.
Unafanya kazi kwenye mazingira gani, hajui unakutana na nini, yani nini kimekukuta. Anyway, tulitazame bao la pili ambalo bao la kusawazisha la Simba ambalo pia limefungwa na Clatous Chota Chama, alafu tuambie nini ambacho walinzi wa Power Dynamos walipaswa kufanya kwenye tukio lile, lakini makosa yao na mapungufu yao imepelekea Simba kupata bao la kusawazisha, kabla ya kuja kutazama bao ambalo Simba walifungwa kwa maana ya la pili na bao la mwisho la Simba ambalo lilikuwa ni bao la kusawazisha.
Sawa kabisa, lakini kwanza ningependa kuzungumzia lile goli la concede Simba kwa maana kwamba ukianza kuliangalia tangia mwanzo huku alipopoteza mpira Onana, ile tatizo limeanzia kule mbele.
Ndio.
Alipopokonywa mpira Onana ambaye jana alipoteza mipira mingi sana.
Ndio. Ndio.
Reaction ya wachezaji wa Simba ilikuwa very poor. Walianza kutrot pale, ulimuona Muzamiru naye ametoka ana trot. Ukimwona Kibu Dennis huku naye angeweza kusprint akablock ule mpira pale pale.
Walikuwa wana jog.
Lakini akawa ana jog. Shomari Kapombe naye timing yake ya kukaba ule mguu aliochomeka alichomeka akiwa flat. Angeweza kulala akaublock, lakini alikuwa flat kwamba anataka akimbie. Ingawa na ule mpira kidogo ulienda, circumference ya mpira ulikuwa nje kwa kiwango fulani, ukiangalia alivyoenda kupiga nani Mutale. Unaweza kusema combination of factors ndio zilileta lile goal pamoja na goalkeeping error, lakini combination of many factors ambazo Simba inabidi wazi address.
Twende kwenye hili bao ambalo tunaliona kwenye luninga.
Sasa ya kwa goli la another goalkeeping error. Sasa ile kwa engo ya kamera haikuonyeshi kule upande ule kulitokea nini, lakini naamini timing ya goalkeeper kwenda chini, kwa sababu hata goli la kwanza kwenda kwake chini kunachukua muda. Na ndicho kilichotokea goli la pili. So aidha kwa sababu ya height yake, kwa ile center of gravity inamsumbua kushuka chini, ndio goli la concede ile.
Kwa hiyo urefu wake una faida, lakini pia una madhara makubwa.
Una madhara. Anafikaje chini ya haraka?
Unamuona mzito sana kuja chini.
Yeah. Anashuka chini, ana delay, mpira umeshapita. Ndio naona tatizo lake.
Kunambi, walau nawe kwa nusu dakika kwenye hili bao la pili ambalo Simba wamefungwa.
Of course kama ambavyo Kilinga ametangulia kusema kwamba inaonekana kama kipa kimo kimemwasili kwa namna moja au nyingine, kujikunja na
Hebu itazame
Basi hata miguu kimo tena.
kureact, lakini ni
tuitazame hii timing kwanza ya mlinda mlango. Maana huu mpira bwana unachezwa hadharani. Angalia
Iko wazi. Yeah. Sasa hiyo kimo miguu si ipo chini jamani?
Wewe Mbwaduke una mawazo kinzani?
Hapana, sina yeye, yani hakuna lugha ya kutetea, si kama unavyosema. Inaonekana tunasema kimo, miguu ipo chini, imegusa ardhi, nayo kimo kivipi sasa?
Hakuwa na siku nzuri kazini.
Kwa sababu alitaka ufuate kwa mikono.
Anacheza tena miguu. Yes.
Angetaka kuclear kwa mguu angeuclear, lakini ile shida yake kutaka kufuata kwa mkono.
Yeah, angeokoa.
Au kuna mahali mpira umedunda huu?
Kuokota ni kweli.
Umedunda mbele yake kidogo, afu kaanza kwenda ukachukua height ya kwenda juu kidogo.
Yote kwa yote ni kwamba Simba jana waliicheza vizuri kipindi cha pili na mlinda mlango jana hakuwa na siku bora kazini.
Hakuna lugha ya kumtetea ni kazini.
Sawa, tutazame namna ambavyo Clatous Chota Chama anafunga bao la kwanza na anafunga bao la pili. Makosa yalikuwa wapi kwa Power Dynamos ambao nao naamini kabisa wanafuatilia Sports AM pale nchini Zambia. Pengine uchambuzi wenu unaweza ukasaidia kwa namna moja ama nyingine. Tulitazama bao la kwanza la Chama ambalo limetokana na mpira wa adhabu. Chama akaenda kamalizia, lakini pia tutakuja kulitazama bao la pili la Clatous Chota Chama kuona Simba wanapaswa kufanya nini katika mchezo unaofuata hapa Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana Nasongelya Kilyinga, tuanzie kwa Chama kwenye bao la kwanza kabla ya kulitazama bao la pili.
Ili bao la kwanza naweza kusema ni individual brilliance ya Jean Baleke, kwa sababu aliwabulldoze wale defenders, kitu ambacho Simba walikuwa wanakimiss kipindi cha kwanza.
Baleke, yeah.
Ndio.
Hawakuwa na defender na striker ambaye anawafanya defenders wawe hawapendi hiyo msukosuko.
mtu ambaye anasimama.
Kwa wale wa bulldoze akachukua wawili. Ile shot ya kwanza kwanza ilikuwa ni ilienda kwenye mkono, ilikuwa either way penalty, lakini hakukata tamaa, aliufuata mpira akaturn akaiweka ile pasi kushoto na Chama alifanya follow up. Alifanya follow up nzuri, akaslide na kuweka mpira wavuni. Unaona hiyo individual effort bado, yani hajakata tamaa. Twende anatafuta mtu wa kumpa pasi pale. Hiyo shot hapo
Chama akaifanyia follow up nzuri, akascore. Kwa hiyo naweza kusema individual brilliance ya Baleke pamoja na kukosa magoli mengi, lakini yeye ndo aliyoleta utofauti pale kwenye striking force ya Simba.
Alichangia.
Aliwabulldoze sana wale defenders.
Sawa. Mbwaduke,
Makosa ya walinzi wa Power Dynamos hapo ilikuwa wakati Baleke ameushida ule mpira yupo nao pale, manake anafanya delaying tactics kwa wenzake waje ili a release huo mpira wote.
kabla ya huu mpira kufika kwenye hii hatua, Baleke wakati anapiga haikuwa penalty kweli?
And
Kwa jicho langu mimi naona kama ilistahili kuwa penalty.
ilitokea kwenye mkono.
Ilistahili kuwa penalty, eh?
Yes, kwa sababu ulifika mkononi.
Ulifika mkononi.
Yes, yeah.
Ehe, tuendelee.
Sasa kwa hiyo kwa kawaida unamuona kabisa Baleke anachotulia pale, hana cha kufanya isipokuwa asubiri wenzake waje. Kwa hiyo katika majukumu yao ya kiulinzi wachezaji wa Power Dynamos ilikuwa ni pamoja na kuangalia hao wanaokuja ambao Baleke anawasubiri. Mzamiru mwisho wa siku na Chama naye akienda kule. Kwa hiyo wao walitakiwa waanze kuwa mark pia wale ambao walikuwa wanakuja kuchangamkia huo mpira ambao Baleke alikuwa anauzuia hapo, kuwasubiri waje ili washambulie.
Ndio.
Kwa hiyo kosa hilo lilikuwa manufaa kwa Simba na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu mwisho wa siku tukapata sare kama Simba wanaotuwakilisha ambao ni muhimu kwa yes.
Kwa hiyo tumepata sare kama taifa. Maana sije wakasema watu mtaani kwamba kumbe yule Simba.
Yes.
Kwa hiyo tumepata sare kama taifa.
Kama taifa, na itakuwa rekodi ikitokea kwa mfano timu zetu zote zikaingia hatua ya makundi. Nikumbushe mimi ni lini tulikuwa na timu mbili zote at par kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika tangu ianzishwe utaratibu wa hatua ya makundi.
Haijatokea.
Tulitazame bao la pili la Clatous Chota Chama, kisha wachambuzi watatuambia makosa yalikuwa wapi na nini ambacho walipaswa kufanya Power Dynamos kwenye mchezo huu. Kunambi, namtazama Clatous Chama, receiving yake ya mpira. Angalia kwanza alivyokuwa na jog, alijihusisha kwa kusogea karibu zaidi na mwenzake, kisha anauswitch mpira kutoka mguu wa kulia na anaweka mguu wa kushoto, weaker foot kama ambavyo Mbwaduke amesema, lakini anafunga nje ya 18.
Kwanza mimi nimevutiwa na utengenezaji wa hili goli kwa ujumla wake. Sababu Chama alipokea mpira kutoka kwa Miquissone.
Ndio.
Wakati Miquissone amempa Chama ule mpira, kawahi kufungua kwenye nafasi ambayo iliwachanganya wale mabeki wa Power Dynamos.
Walinzi.
Wakawa wanaona kwamba hapa Chama ana nafasi ya kutoa pasi nyingine tena kwa Miquissone, lakini akafinya, akachagua sehemu sahihi ya kupeleka.
Ndio.
Kwa hiyo ili goli ni ngumu sana kwa laumu hao nani Power Dynamos. Zaidi ni ngumu sana kwa laumu Power Dynamos zaidi
Organization ya walinzi ilikuwa iko sawa sawa
unasifia trick zile za Chama na Miquissone, zile interchanging zao.
za Chama.
Unaona ni ngumu sana namna ile kumaki mpira namna ile. Baada ya kutoa pasi Miquissone akaenda kuomba nafasi kuwachanganya.
Mimi niko tofauti.
Unaona?
Kuna bibi yangu mmoja alipata shida ya kuparalyze, alikuwa kama anaanza kuparalyze mkono mmoja hivi. Akaambiwa awe kuna vijiti fulani hivi amepewa hivi atafune tafune. Yeye mwenyewe akasema leteni kilo 2 za korosho nitapona. Sasa nikimtazama Nasongelya Kilyinga, kwa namna alivyokaa anaonekana kama ana hamu ya kusema jambo hivi. Sasa tusimnyime uhondo, maana unatakiwa ufanye la wakati kwa wakati, usije ukafika wakati ukakosa wakati wa kufanya la wakati kwa wakati mwafaka. Naso, hebu karibu useme unachotaka kusema.
Nilikuwa najaribu kuangalia ile partnership ya Miquissone na Chama.
Ndio.
Alivyoingia Miquissone ulimwona namna Chama alivyochangamka. Na hiyo goli ni reflection ya hiyo partnership yao. Kwa sababu ulivyorushwa ule mpira na Miquissone akadasha akampa ile pasi akafungua. Kama alivyosema
Na hata Miquissone wakati anampa Chama naye akafungua tena.
naye akafungua zaidi. Ile iliwa full kabisa ma defenders. Kwa sababu wote walikuwa wameshaangalia kule kwamba huyu Miquissone anapewa huyu. Lakini cleverness ya Clatous Chama, yani Chama ni Chama. Ile tani yake ile.
Ndio uchama wenyewe ule.
Yeah.
Huwezi kuipata sehemu yoyote ile.
Yeah.
Ile tani ile hii hapo ya kisigino ile. Hiyo ndio ilikuwa, hiyo ndio define goal.
Mmeamini kwamba alikuwa anataka kilo 2 za korosho kwa ajili ya kutafuna.
Naam, naam. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Ile ndio define goal ile.
Bana, sawa, tumeitazama ligi ya mabingwa Afrika kwa kuwatazama Simba Sports Club kwa hatua hii, lakini pia tuliwatazama Young Africans mabingwa wa kihistoria Tanzania, lakini pia wamecheza fainali kombe la shirikisho. Yanga hao pia jana wakafunga ama wamefunga mabao mawili kwa mtungi wakiwa kwenye ardhi ya ugenini kwenye uwanja wa Pele kule nchini Rwanda.
Azam TV, burudani kwa wote.